Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na dada wa taifa Mange Kimambi pamoja na mwanadada Aunty Ezekiel. Mange Kimambi bana ameweza kutuletea hapo umbea kwamba mwanadada Aunty Ezekiel ameenda India kwa ajili ya kufanya surgery kupunguza mwili. Umeona mwanadada Aunty Ezekiel kaenda India kwenda kupunguza mwili. Tunakumbuka juzi kati hapa mwanadada huyu aliweza kuposti akasema, jamani nimenenepa, si nimekuwa vile mtu wa duara, yani mapaja yamekuwa makubwa, shingo kubwa, mikono mikubwa, tumbo kubwa. Kwa hiyo mpaka anasema da, najilaumu sana. Lakini akasema kwamba soon nakuja kutangaza dawa za kutumia watu waweze kupungua. Sasa Mange Kimambi kupitia kule kwenye Mange app, kwenye app ya Mange Kimambi ameweza kuposti taarifa hii ambayo inamhusu mwanadada Aunty Ezekiel kwamba sasa hivi Aunty Ezekiel kaenda India kwa ajili ya kupunguza nyama nyama. Ameenda kimya kimya kwa ajili ya kupunguza mwili. Mambo ni mazito sana, mambo ni ya moto. Huyo ni Mange Kimambi jamani. Japokuwa watu wanakuwa wanampinga, wanasema kwamba wewe ni muongo, wewe unakuwa unaandika story ambazo hazipo ili uweze kupata mashabiki, uweze kupata watu ambao wanakufuatilia, uweze kupata watu ambao wana concentrate na wewe. Lakini kifupi ni kwamba unakuwa unatunga sometimes stories ambazo si za ukweli. Lakini Mange Kimambi toka zamani watu wanamwamini, sidhani kama ataanza kuwadanganya kwenye app kwa sababu tena kule ni biashara yake. Toka zamani alikuwa anatoa taarifa, watu wanamwamini hivyo kwenye Instagram yake. Kwa sasa hivi akafungua app, hawezi tena akawa anaongopea. Kwa hiyo huwa na detail nyingi sana za watu wengi. Kwa hiyo ameamua sio kwa anazifanyia sasa biashara kwamba hii taarifa nilionayo nikipost kwenye app yangu kule watu watakuja wataangalia, alafu nitapata pesa. Kabadilisha tu system. Kwa hiyo hii taarifa ya kwamba mwanadada Aunty Ezekiel kaenda India kwa ajili ya kufanya surgery kimya kimya kupunguza mwili, hiyo iko kwa mwanadada Mange Kimambi. Mange Kimambi bado kupost hiyo taarifa kusema kwamba kama hujafanikiwa kuingia kwenye app yangu ya Taifa, usiwe na wasiwasi, tunaachia website ndani ya siku mbili tu. Website itakuwa na malipo ya simu buku kwa mwezi. Kwenye app tulishindwa kuweka buku maana minimum price wanaoruhusu ni 99 cents, ila kwenye website kitu na boxi. Sasa tutabase na kila story zote, lakini ukweli ni kwamba inasemekana dada yenu mali ya Kusa iko zake India inafanya kupunguza mwili. Mambo ni mazito sana, mambo ni moto. Huyo ni Mange Kimambi, dada wa taifa. Siku hizi naona hadi naye anakuwa anaogopa, hadi anakuwa anaogopa sana kuwa anakuwa anafungulia comments kwa sababu watu wanaomtukana siku hizi ni wengi sana. Wengine wanamwambia unaiba, wengine wanamwambia kwamba oh, mali imeenda hivi, mara si imekuwa kwaje, mali imeendaje. Kwa siku hizi taarifa zote kahamishia kwenye app yake. Ukaja nayo taarifa kwamba mwanadada Aunty Ezekiel kaenda kupungua mwili. Na siku hizi mshakuwa ni training, unajua kuna mtu mwingine hapendi mazoezi. Kwa anakuwa anaogopa kufanya mazoezi kwa sababu inachukua muda mrefu sana kupungua, alafu mwingine hapendi kuamka kila asubuhi kwenda gym, anakuta na mishe mingi. Kwa hiyo anachokiamua basi acha tu nikafanye surgery moja kwa moja, nikapunguze mwili, nikapunguze mafuta. Unajua mwili waga ni mafuta eh. Kwa hiyo kunyonywa mafuta akishakata nini, anarudi fresh kabisa, mwili wake unakuwa poa. Kwa hiyo ni taarifa kutoka Mange Kimambi kwamba breaking news, Aunty Ezekiel India kimya kimya kupunguza mwili. Mwanadada Aunty Ezekiel ameenda India kwa ajili ya kupunguza mwili wake kwa sababu umeweza kuongezeka ghafla, na yeye akaona hapana, siwezi kuendelea kuentertain huu mwili kufurahia wakati na uwezo wa kujichanga changa, nikapata hivi pesa nikaenda kupunguza. Imeshakuwa ni kawaida sana. Kwa sasa hivi mtu yeyote ukiwasikia kama kafanya surgery usimshangae. Usishangae kwa sababu walio wengi sivyo wanafanya hivyo. Walio wengi wanajitahidi sana kupunguza miili yao, hivi na hivi iweze kupungua, unajua. Kwa hiyo ni sehemu ya maisha, watu wengi wanafanya hivyo, sio yetu Aunty Ezekiel. Wengi sana tunaona kina Wema wameshafanya, kina Hamisa na ambao wameshafanya, mpaka kina Nandy wanatajwa kuwa wameshafanya na wenyewe pia surgery. Kwa hiyo ni wengi sana kikweli. Unasema kwamba ni kweli au maneno au mama umeamua kutufunga kamba. Ni kweli maneno ni ya kweli au umeamua kutufunga kamba? Unasema kwamba za India, inasemekana umeenda India kufanya surgery. Unasema kwamba shikamoo Insta, baada ya kusema umeanza kumposti mtoto wako, sio? Unasema kwamba anasema kwamba inasemekana eti dada umeenda India kimya kimya. Anasema kwamba inasemekana kaenda kupunguza mwili. Unasema Ruby ndio kiboko yake huyo, mpaka unafungasha virago kwenda kukata utumbo ili uwe kama Ruby. Pole sana. Unasema sijaona kitu, lakini hapo mimi naona tu kawaida. Nimeona Wema na sijui umeona Wema na Faidi hadi na wewe umeamua kwenda kukata utumbo. Maskini wa Mungu, wasanii wa kibongo mnateseka.
Wanamwambia kwamba umeona Wema anafaidi sana kwa nini ukapunguze. Wanasema kwamba Miss World, wanasema kwamba shikamoo Insta. Wanasema eti umeenda India kimya kimya kupunguza mwili maskini. Wanasema kwamba Ruby, njoo uone huku ndugu yako naye kaenda India kupunguza mwili wake. Wanasema kwamba nasikia unataka kujiwema Sepetu na wewe unataka kukonda kama Wema Sepetu. Eti kujiwema Sepetu. Wanasema kwamba nice good. Wanasema kwamba jamani, haya maisha haya yanawatesa wengi sana. Nasikia na wewe umekipeleka India huko wakipunguze kitumbo na mwili wako wote. Wanasema kwamba angalau umeanza kumposti maana ulikuwa kila siku ni nono. Wanasema kwamba India kwema, lakini umefika salama huko. Anasema mje mpige picha Aunty Ezekiel jamani. Aunty Ezekiel yuko zake India huko na mtoto wake. Wanasema kwamba mama huko hodari sana ise wa moto. Wanasema kwamba mama nono upo India. Wanasema kwamba umejizaa lakini hapo. Wanasema kwamba mliofanana sana ise. So mama auntie India ni kwema lakini ni kweli kakata utumbo mama mkubwa. Wanasema kwamba wewe sumenda kukata utumbo India jamani. Sio mimi lakini nimesema ni Mange Kimambi. Wanasema kwamba napenda sana, Mungu akulinde wewe pamoja na kipenzi chako. Wanasema kwamba YouTube tuna jambo letu jamani. Wanasema kwamba umeenda kukata utumbo India. Wanasema angalau umeanza kumposti. Wanasema kwamba niambie dada, India wanasemaje huko baada ya kufika kukata utumbo? Niambie bei ni shilingi ngapi na mimi pia nije niende nikakate utumbo. Wanasema kwamba tumeamua kupunguza tu na wewe mwili wa huko India ufananie na Wema Sepetu ili Kusa aendelee kukupenda. Wanasema kwamba eti umeenda India mama. Naona watu wengi wanamuuliza swali hili ambalo Mange Kimambi ameweza kulitaja kwamba mdada huyu sasa hivi kaenda zake India kupunguza. Wanasema kwamba nimo kabisa. Wanasema kwamba inasemekana eti umeenda India kupunguza unene. Tuambie dada, ni ukweli? Mange Kimambi kashasema kwamba uko zako India sasa hivi unapunguza mwili. Wanasema kwamba du dada, kwani kuna nini ambacho kinaendelea ambacho tukijui sisi? Tuambie basi jamani, tujue kama kweli uko India kupunguza mwili. Kama kweli upo India kupunguza mwili, tuambie tuweze kujua. Wanasema kwamba kumbe mnatumiaga dawa eh? Wanasema kwa hiyo anti una wanasema kwamba du, aisee mimi sijakuelewa kabisa. Inasemekana umeenda India kupunguza mwili. Mange Kimambi kashasema umeenda India kupunguza mwili. Hizo ni comments za watu. Wewe sijui una maoni gani? Drop comment yako sasa, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha tunapata zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia, tuwe pamoja, tuendelee kuwa pamoja hadi Mola atakapobariki tena kwa mara nyingine. Asante, tukutane baadaye.